Habari, kwa majina naitwa Dr. Nari Mwamba, ni daktari wa afya ya kinywa na meno. Leo nitapenda kukupa somo ambalo litahusiana na sababu zipi ambazo zinasababisha au zinapelekea jino kupatwa na rangi isiyofaa. Rangi hasa ninayozungumzia hapa ni ile rangi nyeusi au rangi ya kaki kwenye meno ambayo kwa lugha ya kitaalamu kidogo inaitwa stain. Kuna sababu mbalimbali au kuna maoni mbalimbali hasa kwa watu. Watu wengine wamekuwa na mtazamo pia tofauti, wengine wakidhani pekee sigara peke yake ndo zinapelekea kuwa na ile rangi nyeusi au madoa meusi kwenye jino. Wengine wakienda mbali zaidi wakisema kwamba kuwa na rangi kwenye meno ni sababu za kiurithi au ni sababu ambazo mtu anazaliwa nazo. Lakini leo nataka nikuelekeze sababu mbalimbali hasa ambazo tafiti mbalimbali zimejaribu kuonesha ni vitu gani ambavyo vinapelekea kuwa na meno yenye rangi nyeusi au ule ukungu kwenye meno. Ila kwa siku ya leo tu tutadili sana na ile rangi nyeusi au tunaita stain kwenye meno. Chakula namba 1 ni chai ya rangi pamoja na kahawa. Nadhani watu wengi wanakuwa wanatumia hivi vitu au wanapenda sana kutumia. Inaaminika kwamba vinywaji hivi vina kiwango kikubwa sana cha hizo chemicals au hicho kitu ambacho nikisema la kwanza kinaitwa tannins, ambacho mara nyingi vinapelekea meno kuwa na doa au kuwa na hiyo rangi nyeusi au hizo rangi nyeusi kwenye kinywa. Lakini tafiti pia zinasema kwamba ili kama ni mpenzi sana wa kahawa au wa rangi au wa chai ya rangi hiyo, walishauri kwamba unaweza ukatumia kiasi kidogo cha maziwa. Yani kwa mfano unatumia kahawa au unatumia chai ya rangi, ukaweka maziwa kidogo kwenye mchanganyiko au kwenye kahawa, inaaminika kwamba inazuia kiasi kikubwa cha wewe kuweza kupata hiyo stain au hiyo rangi nyeusi kwenye meno. Chakula kingine ambacho kinaaminika kwamba ni chanzo kikubwa sana cha kutokea hiyo rangi kwenye meno au hizo stain ni red wine, au kwa jina jingine kwa Kiswahili tunaita tu divai nyekundu. Nadhani watu unaweza kuenjoy glass moja pia ya wine safi, lakini unapokuwa una enjoy au unatumia hiyo glass moja ya wine, kumbuka kwamba unavyozidi kunywa basi unakuwa katika hatari ya kuweza kupata hiyo rangi nyekundu, hizo rangi nyeusi kwenye kinywa chako. Kinywa kitakuwa kina rangi kama hivyo. Lakini vinywaji vingine ni vinywaji jamii ya cola. Tunaposema vinywaji jamii ya cola ni vinywaji vyote ambavyo vina jamii ya cola. Vinywaji hivi mara nyingi pia vina asidi. Kama tulivyozungumza, asidi inafanya shida gani au inaleta kitu gani kwenye meno? Inaenda kuharibu ile layer nyororo au layer ambayo ipo smooth na kufanya iwe katika layer fulani ambayo inakuwa rough. Mwisho wa siku ukapata chakula ambacho kina hizo rangi kinaenda kujishika pale. Kwa jamii ya vinywaji hivi si vizuri sana. Lakini pia wakaenda mbali baadhi ya watafiti wakajaribu kutafiti baadhi ya juisi ambazo juisi za matunda, hasa matunda meusi. Yale matunda meusi nadhani hamna jina lake la Kiswahili, lakini kama unavyoona kwenye picha hapo, haya matunda kama yanaitwa cranberry, kuna ile blueberry, kuna matunda mengine kama zabibu pia. Nayo haya matunda jamii hiyo mara nyingi yanakuwa yanachangia kwa kiasi kikubwa kuleta ile rangi kwenye meno au ile stain ambayo kwa kawaida ni ngumu sana kuweza kutoka kwa njia ya kawaida. Lakini kuna jamii nyingine pia ya vyakula kama tomato sauce. Wanasema kwamba tomato sauce licha kwamba inakuwa na virutubisho vingi sana mwilini, lakini uwepo ile rangi yake nyekundu iliyokolea sana inatoa funguo ya madoa kwenye meno. Kwa hiyo maana yake matumizi makubwa ya tomato sauce, uwepo ile rangi, na tulizungumza kwamba ile rangi mara nyingi inatokana na kitu ambacho tunakiita chromogens. Kwa hiyo hizo rangi zinabaki kwenye meno, na kwa kawaida usipoweza kutumia njia sahihi za kuweza kusafisha, basi zile rangi ukasafisha ovyo ovyo zitabaki kidogo. Unapoendelea kutumia zitabaki kidogo, mwisho wa siku zitatengeneza hilo layer nyeusi kwenye meno. Lakini kuna baadhi ya vyakula vingine ambavyo nitavitaja tu kwa majina yake na vinaweza ukaviona kwenye picha hapo, ni kama bizari, kuna jamii ya vinega vyakula, kuna mchuzi wa soya, lakini kuna matunda ambayo mara nyingi husaidia kuongeza damu. Yale matunda kuna jina lake moja wanaitaga beetroot, nadhani kwenye picha hapo mnaona. Hiyo ni jamii ya matunda ambayo mara nyingi ni hatari sana kuweza kusababisha meno kupata hiyo layer au rangi nyeusi. Sasa tumefahamu.
Hivyo ni baadhi tu ya vyakula ambavyo pamoja na vinywaji ambavyo vinasababisha meno kuleta ile rangi nyeusi. Tunafanyaje ili kuweza kuepukana na tatizo kama hilo? Wanashauri, yaani tafiti nyingi zinashauri kwamba ujitahidi mara kwa mara kuongeza usafi wa kinywa, hasa kwa kupiga mswaki vizuri mara mbili kwa siku. Na kusema kupiga mswaki mara mbili kwa siku inamaanisha kwamba ile asubuhi unavyoamka pale asubuhi pamoja na usiku unapoenda kulala, jitahidi upige mswaki vizuri. Lakini pia wanashauri endapo unatumia hivyo vitu ambavyo ni chanzo cha kuleta ile stain au rangi nyeusi kwenye meno, kila unapotumia baada ya hapo chukua maji, unaweza ukasukutua, ukasuza kinywa chako na maji safi. Hivyo maana watu wengine mchana hawezi kutembea na mswaki. Kwa hiyo unapotumia hivyo vitu unachukua maji tu unasukutua. Lakini pia upunguze ulaji au unywaji au uvutaji pia wa vitu ambavyo vinakuwa ni chanzo cha kuweza kuleta hiyo rangi nyeusi kwenye meno. Na kama unapendelea sana kunywa chai muda mwingi, chai ya rangi, baada yake unashauriwa unaweza ukatumia maji ya moto, ukatumia pia na tangawizi. Tangawizi na maji ya moto vile safi haiwezi ikakuletea shida kubwa, badala ya kutumia muda wote chai ya rangi ambayo mwisho wa siku inaleta madhara au rangi hiyo. Lakini pia wanashauri pia wataalamu wengine kutumia mirija. Naamini watu wengi wanadhani mirija imetengenezwa kama mapambo au kitu gani, lakini mirija mara nyingi unapotumia basi kile kinywaji chako kinaenda moja kwa moja. Ni tofauti na mtu ambaye anakuwa anapiga tarumbeta ya soda au tarumbeta nini. Unapoweka mrija basi unakuta kitu kinaenda moja kwa moja, kwa ile hatari ya kupata rangi kwenye meno inapungua. Lakini pia unashauriwa mara kwa mara pendelea kutafuna banzoka au kwa jina jingine tagamu, ambazo zenyewe hazina sukari, na mara nyingi hizi zinapatikana saizi nadhani kwenye baadhi ya maduka na baadhi ya supermarket. Kuna baadhi ya banzoka ambazo hazina sukari, unaweza ukazipata kwa jina inaitwa Sobito. Kwa nini wanapendekeza utumie hichi kitu? Unavyokuwa unatafuna hizi banzoka mara kwa mara, zenyewe zinachangia kiasi kikubwa salivary gland au vile vitu vinavyozalisha au vile tunasema vitu ambavyo vinazalisha mate kwenye kinywa viongeze uzalishaji mkubwa wa mate kwenye kinywa. Kwa mwisho wa siku utajikuta una mate mengi. Yale mate kazi yake kubwa kama unafahamu ni pamoja na kusafisha kinywa. Kwa hiyo kutafuna hizi banzoka mara kwa mara inasaidia kuweza kusafisha kinywa chako. Lakini jitahidi pia kula sana matunda ambayo matunda yana uasili fulani wa ugumu, na unapokula hayo matunda yanakuwa yanatoa sound au yanakuwa yanatoa sauti. Yaani kuna baadhi ya matunda ambayo ukitafuna mwenyewe unasikia kama analia au yanatoa sauti fulani. Mfano wa matunda hayo ni kama unavyoona ma apple, hizi karoti, mara kwa sababu tafiti mara nyingi zinaonyesha jamii ya matunda haya magumu yanasaidia pia kusafisha layer ya nje ya meno. Kwa mfano unapotafuna karoti au apple, unakuta ile apple mara nyingi linaweza likaenda likasugua fulani layer ya nje ya jino. Lakini pia ya matunda nayo ni chanzo cha kuweza kuzalisha mate mengi kwenye kinywa. Lakini ushauri mwingine pia tunashauri mara kwa mara uweze kumuona daktari wako wa kinywa na meno kuweza kupata elimu, kuweza kujua shida ni nini, na atakushauri daktari wako wa kinywa na meno kuweza kufahamu kwamba tatizo ni nini, na atakushauri jinsi njia sahihi za kuweza kufanya ili kuweza kuepukana nao, ikiwezekana pia na kupata matibabu, maana hili tatizo linatibika hospitalini vizuri kabisa. Maana watu wengine wanatoa dhana kwamba chukua mchanga, chukua mkaa, chukua mawe, sugua meno yatoke. Ukifanya hivyo kuna tatizo ambalo mada ijayo nitajaribu kukuelekeza nini madhara ya kutumia mchanga, nini madhara ya kutumia mkaa kuweza kusafisha meno yako yawe meupe. Kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo unapoenda kwa daktari wako atakupa elimu na jinsi gani ya kuweza kusafisha. Madhara makubwa yanayotokana na hiyo rangi au stain kwenye meno, kwanza itakupotezea mwenyewe muonekano wako. Utakosa ile confidence ya kulia. Unajua kulia napo kunahitaji uwe na yani unalia unatoa meno yote nje, meno yako yakiwa safi hata mwenyewe basi utalia vizuri. Lakini pia confidence nyingine hata ya nani ya kuongea, utakosa confidence ya kuongea kwenye umati wa watu. Kwa madhara makubwa mbali na kwamba unakuwa umekosa confidence na nini, lakini upande wa meno, hizi rangi nyeusi kwenye kinywa mara nyingi zinavyozidi kubaki kwenye ile layer ya jino, mwisho wa siku meno yanatengeneza rafu eneo lake la nje ambalo linatakiwa liwe nyororo.